Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kutoa sapoti muda wote. Karibuni tena kwenye YouTube channel yenu pendwa kabisa ambayo mnaweza mkapata exclusive zote kali kutoka pande tofauti tofauti. Na kwa siku ya leo bana, tumewasogezea story ambayo ilitrendi sana siku za hapo nyuma ikimuhusisha Whozu na Tunda baada ya mapicha picha kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na Whozu kuonekana kama design fulani kanyolewa nywele, na ikasemekana sponsor wa kwake Tunda ndo kafanya kila kitu, na ilikuwa ni kama onyo kwake yeye Whozu asiendelee kumnyepelia nyapia bibie Tunda. Of course vilizuka vitu vingi sana na sie tukaona isiwe tabu, tumemtafuta Whozu kwa nguvu zote lakini tukashindwa kumpata. Tukajaribu pia kumtafuta Tunda ikawa ngumu, lakini kitu kizuri ni kwamba tumempata mtu wa karibu kabisa wa kwake Whozu ambaye ni mdogo wake wa damu na amefunguka mengi sana kumhusu Whozu na kile ambacho kinaendelea katika kapu ya Whozu na Tunda, na hiki ndo kitu ambacho amekisema mdogo wake Whozu kuhusiana na mahusiano ya kwake Tunda na Whozu. Sikiliza alichokisema.
Mambo vipi?
Mambo ni shwari kabisa.
Alright, what happened the day before yesterday?
Whozu ni my brother. Whozu ni Shobo Dundo. Okay? You know what I'm saying? Whozu ni Shobo Dundo.
Na the last time tulimuona akiwa na Tunda and everything seemed to be very alright. So, what's going on?
Whozu alinyolewa nywele sababu ni Tunda, mimi ni bro wangu, au sio bana? Siwezi kuleta labda uongo.
Baada ya kunyolewa nywele, and what happened after that? Kwa sababu baada ya kunyolewa nywele tuliona kwamba mapenzi ya Whozu na Tunda yalikuwa kama yente yente, pambe pambe, shante shante. What's going on? Hebu tuambie ili bunge la Original East Media liweze kujua.
Yaani badala ya hapo Whozu kunyolewa nywele alipigwa stop. Kwa sababu huyo mtu wake ni alikuwa ni shida. Mtu mwenye pesa zake. Yaani ile kunyolewa nywele ilikuwa ni onyo.
So is it kwamba hebu tudadafulie Whozu na Tunda, are they still a couple? Wapo pamoja au hawapo pamoja kwa saizi?
Subutu wewe, lazima yani imekwisha kiufupi yani.
Wow. Kwa yale mapicha picha ambayo tulikuwa tumeona hivi siku za karibuni ni
Finish, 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 imekwisha kabisa.
Kwa is it all fake?
Finish, finish.
Okay, kutoka Original East Media tunaambiwa kwamba hakuna penzi tena la Whozu na Tunda. It's your reporter Pastor Raymond.
Kama ulivyosikia, hicho ndo kilichotokea baina ya Whozu na Tunda na ndo kilichowafanya wakawa na zile ups and down, mara kurudiana mara kuachana na vitu kama hizo. Na kwa mujibu wa mdogo wake tayari jini mkatakamba kashapita for good. Whozu na Tunda hawapo tena na hawawezi kurudiana anytime soon. So ile kapo ambayo ilikuwa ikitikisa kipande hiki haipo tena, na hizi mapicha picha ambazo mmekuwa mkiziona recently zilikuwa ni fake, all for kiki na mambo kama hizo. So tusitegemee pia kumuona Whozu na Tunda katika mahusiano kwa hivi karibuni. Yapo mengi sana ambayo mtaweza kuyafahamu kuhusiana na mastaa mbalimbali, labda ni kuwakumbusha tu, mkiendelea kustiki na sisi mtayafahamu yote kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, muwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.